Na mtazamaji, ikiwa una taarifa kuhusiana na mshukiwa huyo, basi tembelea kituo cha polisi kilichoko karibu nawe na uweze kuwapa ripoti hiyo, huenda ukapewa pesa taslimu. Tugeukie sasa masuala ya kufungamana na elimu, ambapo mtihani wa kitaifa wa utathmini wa elimu wa shule ya msingi KPSEA ulianza leo huku watahiniwa milioni 1.2 wakiwa wamesajiliwa mwaka huu. Mtazamaji, serikali ilihakikishia Wakenya kuwa mikakati kabambe imewekwa huku maafisa kutoka wizara za elimu na usalama wa kitaifa wakipeleka katika vituo vya mtihani kuhakikisha kuwa kila kitu ni shwari. Watahiniwa walianza na mtihani wa somo la Kiingereza na hisabati.
Alfajiri leo maafisa wa kusimamia mitihani kote nchini wakiandamana na maafisa wa utawala, wawakilishi wa shule na maafisa wa usalama walikutana katika vituo vya kuhifadhi karatasi za mitihani ambapo vifurushi vilivyokuwa na karatasi za mitihani wa utathmini wa elimu ya shule ya msingi KPSEA vilifunguliwa. Akiongea alipoongoza usambazaji wa karatasi za mtihani huo katika afisi ya naibu kamishna eneo la Westlands, waziri wa elimu Julius Ogamba alithibitisha kuwa serikali imebainisha maeneo yaliyoko katika hatari ya udanganyifu wa mitihani na mikakati ya kuzuia uovu huo imewekwa. Alisisitiza kuwa wale watakaopatikana wakishiriki katika udanganyifu katika mtihani watachukuliwa hatua kali.
We are all ready. The hotspot areas have been mapped. We are ready to undertake these examinations, including areas that have had skirmishes like in Tana River. We managed to make arrangements for the students who are from the affected schools to be hosted in security camps like the GSU camp for them to be able to undertake the examination. So no student is going to be left behind.
Uchunguzi katika shule ya msingi ya Westlands jijini Nairobi ulibainisha kuwa hali ilikuwa shwari huku wanafunzi wakianza na mtihani wa hisabati majira ya asubuhi, na tofauti na utaratibu wa kawaida hakukuwa na maafisa wa usalama wa polisi waliojihami katika shule hii. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Westlands Kennedy Cheva alisema kuwa mwaka huu maafisa wa usalama walipewa jukumu la kupeleka karatasi za mitihani hadi shuleni.
Hapo mbeleni mtihani ulikuwa kabla center manager kama mimi aondoke pale kwa container, alikuwa lazima aandamane na askari mmoja, ama kwa shule kubwa kama Westlands askari wawili. Isitoshe, hao askari walikuwa wamejihami kabisa kwa silaha zao za kazi, uniform proper na bunduki tena kubwa. Wakifika shule watoto walikuwa wanaangalia, wanasema we, leo mtihani umefika, na huo mtihani si mchezo.
Ufunguzi wa makasha ya kuhifadhi karatasi za mitihani uliendelea sambamba katika sehemu mbalimbali humo nchini, huku makamishna wa kaunti wakihakikisha usalama umeimarishwa.
We are working together with all the agencies to make sure that the exams are delivered and they are credible as the government has planned.
Tumeweza kujipanga ili mtihani uweze kufika kwa wakati ufaao katika shule zote. Tumeweza kuarifu wale center managers pamoja na supervisors matarajio wale ambao tuko nayo kwamba wataweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafanya mtihani bila kusaidiwa.
Kwa hii Tharaka Nithi County tuko na 358 centers za KPSEA. Kwa hivyo ni matumaini yetu kila mmoja ataenda kukalia hiyo mtihani na kufanikiwa.
Mtihani huo wa siku 3 unatarajiwa kukamilika siku ya Jumatano tarehe 30 mwezi Oktoba. Jacqueline Macharia, Darubini.